Sasa hivi watu wanaandamana, madhara wanapata, sisi watoto tunapata madhara sasa hivi. Angalia watoto wanateseka, wengine wanakufa na njaa kwa sababu ushaambiwa ukae ndani, ukitoka nje unakutana na maaskari, na maaskari wao sasa hivi hawana mchezo kabisa na mtu. Mtihani, mateso wanapata sisi watoto ndo tunapata mateso. Nyinyi mnaandamana tu mnaandamana, lakini sisi watoto tunapata matatizo. Lakini vile vile na wazee, angalia wazee wanateseka, na hao ndio wasiokuwa na uwezo wa kuhama. Mzee atahama wapi? Ataenda wapi? Wewe kijana shupavu, una nguvu zako, unaweza ukahama labda ukahamia mkoa fulani ambao kidogo una amani, lakini mzee atahama wapi? Tena kuna wazee wengine hawana pesa, hawana pesa, hawana kitu chochote cha kuwafanya wawe ni wenye kuhama. Walemavu hawana uwezo, wanateseka. Nyinyi mnafanya maandamano kwa maslahi yenu, na utakuta hao wanaowahamasisha mfanye maandamano sasa ni washaondoka. Mko nyinyi mnateseka, na nyinyi hamna issue yoyote, kazi yenu nyinyi mnaiba tu, mnapita katika maduka ya watu mnaiba, mkishaiba mnaondoka, mnajifanya mnaandamana. Mnapita sheli, mkiona sheli mnaichoma moto. Sasa wewe sheli imekukosea nini wewe? Wewe mpaka unaichoma moto sheli, wewe sheli imekukosea nini? Unaiba katika maduka ya watu, wewe lengo lako kuiba, kuandamana. Ndugu zangu katika imani, tuombeni Allah tabaraka wa taala atufanyie sahali katika maisha yetu. Ndugu zangu, hatuna amani, tumeambiwa tukae ndani. Je, swala ya jamaa tutafanya wapi? Swala ya jamaa huwa inafanyika ndani ya msikiti wa Allah tabaraka wa taala, lakini wametuambia kwamba tusitoke nje. Na mimi niko hapa nilipo, niko Dodoma. Nilienda Ijumaa, nilienda kuswali katika msikiti wa Sheikh wangu, Sheikh wa mkoa wa Dodoma pale Gaddafi. Nilivyoswali kipindi nimeenda pale, lengo langu nitoe mawaidha, ila nilipofika pale kipindi nasubiri Sheikh aingie ili atoe hutuba, akasimama imam msaidizi akatoa jambo, akaongea, akasema jamani, kuna agizo kutoka kwa mufti. Kaagiza na kasema, ni amri hiyo, sio agizo, amri kabisa. Amri hii inawafikieni kuwa hapa kwa leo Ijumaa hii ya leo, kwa jinsi machafuko yalivyokuwa, jamani, tusiswali Ijumaa, tuswali dhuhuri na alasiri. Kwa hiyo sisi tukaunganisha. Kwa nini? Kwa sababu amani hakuna. Hakuna amani, kila mmoja na mashaka. Tushaambiwa tukae ndani. Kama tumeambiwa tukae ndani, tukitoka wajifanye unatoka unaenda msikitini. Mtihani wallahi. Kwa hiyo tumekuwa sasa maisha haya tunayoishi tunakuwa tunaishi kama vile maisha ya Makka, lakini yote sababu ni nyinyi mnaoandamana. Sababu ni nyinyi mnaoandamana. Sasa tunakuwa kama tunaishi Makka sasa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa jinsi tunavyoteseka, kuswali swala ya jamaa shida. Sasa kama swala ya jamaa shida, hiyo adhana itatolewa vipi? Adhana, maana adhana inawaita watu waje kuswali, na washaambiwa kwamba watu wasitoke nje, hawawezi kutoka nje kwenda kuswali. Adhana itolewi tena mpaka patakapotulia.
Fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaitir.